Nimepoteza jembe lingine, jembe kweli kweli, jembe ambalo mimi na yeye tulikuwa tunaheshimiana sana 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 sana. Katika kuijenga Clouds, watu 10 ambao ukiweza kusema wa kwanza kuijenga Clouds, Kibonde anahusika, anahusika sana. Baba, umepoteza mtoto, umepoteza mtoto ambaye kiukweli ilikuwa ni hazina sio tu kwa Clouds, lakini ni hazina kwa taifa letu hili. Nimeambiwa nifupishe maneno yangu sana na nitoe shukrani zaidi. Nimekuja kwanza kutoa shukrani kwa watu ambao kiukweli walijitoa walipokuwa walihangaika, whether ni kwa mali, whether ni kwa mawazo, lakini kuna watu wengi sana ambao msiba huu uliwagusa. Kwanza nikianza, nimshukuru sana rais wetu ambaye aliweza kunipigia simu siku ya pili yake na kuongea na mimi na kunipa nguvu sana, kuniambia najua unapopita huwezi kupoteza watu wawili katika ndani ya siku 5, watu muhimu kwako, usiwe na masikitiko, hata kama ukiwa shetani utakuwa na masikitiko. Kwa hiyo nimshukuru sana rais na serikali kwa ujumla, nimshukuru waziri mkuu. Kiukweli kama mlivyoona, kitaasisi ametufadhili sana, naye vile vile amekuwa mstari wa mbele kuwa na sisi katika shughuli hii, sherehe hii ya kumwaga Ephraim Kibonde. Nimshukuru sana mkuu wa mkoa wangu Paul Makonda, amekuwa mstari wa mbele toka siku ya kwanza, ametusaidia kutoka kwenye misiba yote iliyopita nyuma. Naomba nikushukuru sana sana sana. Nimshukuru mkuu wa mkoa wa Mwanza Bwana Mongella, yeye alisema mimi naomba mtulie, nitafanya shughuli zote zinazohusu kumsafirisha Kibonde nikitokea Mwanza. Kwa hiyo naomba nimshukuru sana yeye. Nimshukuru mkuu wa mkoa wa Bukoba vile vile. Kiukweli ametusaidia sana naye vile vile, toka tunatoka Bukoba kwa uharaka, ndege zilikuwa zimejaa, ikabidi tufanye kile linalowezekana, mimi nimkimbize Kibonde hospitali Mwanza. Kwa hiyo naomba nimshukuru sana. Nimshukuru waziri wangu, ni mjomba wangu. Waziri wangu ni mjomba wangu, lakini inapofika kwenye swala la kazi huwa ananibadilikia vile vile mara nyingine, lakini kwa upande wa pili ni mjomba wangu mimi. Naomba nikushukuru sana. Naomba nitoe shukrani zangu mimi za dhati kabisa kwa madaktari wawili, Dr. Derek na Dr. Isaac. Hawa tulisafiri nao wakiwa sambamba kabisa na Kibonde toka tunatoka Bukoba mpaka tumeshuka Mwanza mpaka tumepeleka hospitali. Dr. Derek, kiukweli kuna Watanzania wachache sana. Nilimpigia simu baada ya kumaliza kumstabilize Kibonde, baada ya kwenda kumuona mara ya mwisho usiku kabla tujaondoka, na akanihakikishia kwamba kila kitu kiko sawa. Na baadaye nilipompigia simu akaniambia mke wangu kaenda nyumbani kutengeneza ugali na samaki. Kibonde amekula ugali na samaki. Imagine, ametoka hospitali amempelekea mke wake atengeneze chakula, Kibonde akala hicho chakula na Kibonde alikuwa anaendelea vizuri. Naomba nimshukuru sana Dr. Derek. Naomba nishukuru sana Nilesh na Kinje, nao wamekuwa mstari wa mbele kutusaidia. CRDB, MD wa CRDB yupo, Bwana Martin, naomba nikushukuru sana. Nishukuru Rashid Tenga ya Tanzania, Mheshimiwa Mabula Mwanza pamoja na Emma wa AFM Mwanza. Nimshukuru kwa kiasi kikubwa sana chairman wa kwangu mimi, baba yangu, mimi namuita baba. Yeye kiukweli toka siku ya kwanza alisema, mtoto wangu, mimi nataka nilishe msiba wote chakula, na mzee Mengi amefanya alivyofanya kama alivyosema. Naomba nimshukuru sana mzee Mengi. Nimshukuru Joyce vile vile Mwavile kwa niaba ya IPP Media, naye amekuwa yuko mstari wa mbele. Niwashukuru sana Azam Media. Naomba nimshukuru mdogo wangu Majay kama yupo, nimshukuru naye sana sana kwa msaada wake mkubwa. Equity Bank ambao kwa kiasi kikubwa kiukweli nao wamekuwa wako sambamba sana na sisi. Kamanda Jeshi la Polisi, Suma JKT, hospitali zote Bukoba, Mwanza na Bugando, Kiwango Security. Na naomba vile vile nitoe shukrani zangu za dhati kwa marafiki wa karibu ambao wamekuwa karibu sana na sisi, Januari, Nape, Peter Serukamba, Mheshimiwa Zitto Kabwe, asante sana, na dua tutalifanya kama ulivyoniahidi.
Professor J, nawashukuru sana. Naomba niwashukuru wafanyakazi wote wa Clouds kiukweli kwa kuwa na kifua. Hivi vitu sio rahisi kwa vijana wadogo kubeba mzigo uliokuwepo. Wameonyesha ukakamavu, wameonyesha ukomavu, wamekuwa sambamba na wameshirikiana kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba mwenzao anakwenda salama. Sio kitu rahisi hata kidogo.
Bado naona ndoto, huwezi kusema